Assalamu alaikum, habari. Hii ni sauti ya Swale Shrimp wa Nyanga Sport TV. Leo nimekuja na nyingine. E bwana, nyuma ya logo ya klabu ya AS Roma, ngoja nikujuze. Ukitizama kwa umakini logo ya klabu ya AS Roma utaona kuna picha ya mnyama mithili ya mbwa, simba, chui akiwanyonyesha watoto wawili wa binadamu. Yule ni mbwa mwitu. Katika stori maarufu nchini Italia ni stori ya Romulus na Remus. Stori hii inahusu watoto wawili wa kiume Romulus na Remus ambao waliibiwa kutoka kwa mama yao aliyetimuliwa na baba yao mdogo aitwaye Princess Amolinos. Alifanya hivyo kwa sababu mfalme baba yao alimrithisha ufalme kwa mwanawe wa kwanza wa kiume. Hivyo yeye Princess Amolinos, kwa kuwa alikuwa mtoto wa pili, aliamua kumuua kaka yake ili aweze kurithi ufalme, na pia aliamua kumchukua mke wa kaka yake na kumpeleka kwenye tempo awe kama sista ili asiweze kuzaa tena na watoto wake wasije kumsumbua miaka ya mbeleni. Wakati anafanya hivyo hakujua kama shemegi yake huyo ni mjamzito. Alipokuja kugundua kwamba amejifungua akiwa katika tempo, Princess Amolinos aliamuru vijakazi wake kuwaiba na kwenda kuwatupa mtoni wale watoto ili wafe kabisa. Cha kushangaza hawakutupwa kama Princess Ampolilos alivyotaka, bali wale vijakazi wakawapeleka na kuacha mtoni tu wakielea kwenye chombo mithili ya beseni. Basi kama bahati tu wakaokotwa na mbwa mwitu ambaye hadi kwenye pango lake. Waliweza kulelewa na mbwa mwitu huyo hadi walipofika umri fulani, wakachukuliwa na mtu. Baada ya kuona wakiwa wanacheza, aliwalea na kuwakuza kama wanawe wa damu. Walikuwa maarufu sana baada ya kuweza kuwakimbiza wezi mtaani ambao waliiba vitu. Hivyo basi walifanikiwa kuvirudisha vile vitu ambavyo vimeibiwa. Habari zilienea jijini kote na kumfikia babu yao na kutamani kuwaona hao watoto, na alipowaona tu akabaini wanafanana sana na mkwe wake ambaye ni mama yao, na walipomweleza kuhusu stori yao alibaini kuwa ni wajukuu zake wa damu kabisa, na akawaambia wakamwokoe mama yao. Wakafanikisha kwa pamoja kufanikiwa kurudisha ufalme kwa babu yao ili baadaye aweze kuwapa tena pale pale atakapokufa. Walipata umaarufu mkubwa sana, ndipo akafikiria kuanzisha mji mpya katika eneo walipookotwa na mbwa mwitu na kuanza waupe jina gani mji huo. Romulus alitaka uitwe Rome na Remus alitaka uitwe Rome, hivyo kusababisha vita kali baina yao, ikapelekea kufariki kwa Remus na Romulus. Akawita mji huo Rome, na baada akaja kuwa mfalme wa Rome. Na ndiyo sababu ya AS Roma kuweka picha ya mbwa mwitu na watoto wawili kwenye logo yao wakiwakilisha asili ya jina la mji wa Roma. Asanteni. Hii ni sauti ya Swale Shrimp wa Nyanga Sport TV. Tutaonana siku nyingine. Usisahau tu kusubscribe channel yetu ya Nyanga Sport TV.